Mambo vipi mwananchi? Hapa ni Airtel Stadium, uwanja wa Singida Black Stars hapa Singida, na mara baada ya kushindwa kumalizika mchezo wetu dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa kirafiki, tunapata kusikia kutoka kwa meneja Walter Harrison nini kilijiri mpaka kutokea hiki ambacho kimetokea hivi sasa. Meneja, habari za wakati huu? Pole kwa mvua, tueleze na utupe ripoti ya mechi.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba yes, mchezo umeshindwa kumalizika, lakini kila mtu yuko salama. Kilichotokea ni kwamba mvua kubwa sana imenyesha ambayo ilikuwa imeambatana na upepo kiasi ambacho mchezo ulishindwa kuendelea, na baada ya kujiridhisha kwa pande zote mbili, waamuzi wameamua kutokuendelea na mchezo kutokana na sababu nyingi za kiusalama, kutokana na hali ambayo imejitokeza, kwa sababu inaonekana mvua bado itaendelea kuja, kitu ambacho sio salama na kwa hali ambayo tumeiona hapo awali. So hiyo ndio sababu kubwa iliyotokea na tumeamua kuahirisha mchezo huu pande zote mbili. Tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tumeweza kukipata kwa takriban dakika karibia 60 hivi ambazo tumeweza kucheza. So tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa CRDB Federation Cup dhidi ya Songea United.
So far tumekuwa waaliko wa Singida Black Stars kuzindua uwanja wao. Tueleze mazingira, mandhari, namna ambavyo umeweza kuona tamasha lao la leo ambalo limeandaliwa na sisi tukiwa wageni.
Ni jambo la kujivunia sana na binafsi na kama Young Africans tunawapongeza sana Singida Black Stars kwa hatua hii kubwa ambayo ameipiga. Hichi ni kitu cha kujivunia na inaonyesha jinsi gani ambavyo mpira wetu unapiga hatua, sio tu uwanjani, sio kwa takwimu ambazo tunaziona, lakini maendeleo kama haya ni vitu ambavyo vinaongeza thamani pia kwenye mpira wetu. So hongera sana kwao, tunawashukuru kwa kutuchagua kuja kuwa sehemu ya kuzindua uwanja huu. Tunaamini kwa hapa walipofikia, maandalizi kwa maana ya kumalizia ujenzi huu yatakapokamilika, naamini itakuwa ni moja ya kiwanja bora ambacho kitaendelea kudhihirisha ubora wa ligi yetu, lakini pia maendeleo makubwa kwenye sekta ya michezo hapa Tanzania.
Tukimalizia, mara baada ya mchezo kusimamishwa, wachezaji waliingia dressing room kwa mvua kali kama ulivyokuwa ukisema, lakini baadaye walitoka nje kuwashukuru mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa. Zungumza na wananchi ambao wameweza kupata burudani japo kwa dakika chache, na ari ambayo wameonyesha wachezaji wetu kwenda at least kuwapa shukurani kwa kile ambacho wamekifanya.
Cha kwanza napenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wameweza kujitoa kuja hapa Mtipa Singida kwa ajili ya kutupa support. Imekuwa jambo kubwa na zuri sana kwetu.
Walisubiri bila
Exactly, wamesubiri kwa muda mrefu sana, na hata mvua ilivyokuwa inanyesha kali, kuna wengine waliamua kukaa na kuvumilia, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu za kiusalama tumeamua kutokuendelea na mchezo. So tunawashukuru na tunaomba radhi kwa kutokumaliza, lakini kuwashukuru kwa support yao. Naamini tutakuja tena hapa wakati mwingine na wataweza kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Tumewapa shukrani kwa baada ya mchezo ya kuwaomba samahani kwa sisi kutokuweza kufulfill kile ambacho walikuwa wanakitegemea, lakini na imani angalau wamepata kitu na tutakuja wakati mwingine watapata kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Shukran.
Asante sana. Huyu ni meneja Walter Harrison. Umeshindwa kumalizika mchezo wetu wa dhidi ya Black Stars hapa Singida, na kilichojiri ndio hivyo. Mimi sina lingine la ziada. Mwenzangu ni William Hezron Shemouka Alwatan Abdulaziz behind the MIC. Kwa heri.